Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa jimbo la Mbagala kama ifuatavyo. Katika mwaka wa fedha 2023/24, serikali kupitia TANROADS mkoa wa Dar es Salaam ipo kwenye hatua ya manunuzi ya kumpata mkandarasi wa kufanya ukarabati wa mabega ya barabara ya Kongowe Kibada yenye urefu wa kilomita 1. Ukarabati huo pia utahusisha ujenzi wa mitaro kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la Mikwambe yenye urefu wa kilomita 2. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri. Naomba kuuliza serikali ina mpango gani wa dharura wa kuwaokoa wananchi wa Mikwambe hasa mtaa wa Zahanati, Rushe, Chamaruba A na B ambao wanaathirika na mifereji, kutokuwa na mifereji barabara hiyo? Lakini la pili ni upi mkakati wa serikali wa kujenga mifereji katika barabara zote za lami zilizopo katika jimbo la Mbagala?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chaurembo kama ifuatavyo. Swali la kwanza na la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Chaurembo anaulizia mkakati wetu wa kuhakikisha barabara ambazo tunaweka lami sasa kwenye majiji ni barabara ambazo ni kama barabara za mitaa. Mpango wetu ni upi katika kuhakikisha tunajenga mifereji ama mitaro? Mheshimiwa Spika, wizara chini ya TANROADS tunayo program ya kuhakikisha barabara ambazo tunaweka lami tunajenga na mitaro, lakini hata barabara ambazo ni za changarawe pia program hiyo tunayo. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu mamlaka ya hali ya hewa imetabiri mvua kubwa za El Nino, kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa meneja mkuu wa TANROADS kushirikiana na TARURA kuhakikisha barabara za TANROADS ambazo maji yanaenda kwenye barabara za TARURA wakae mara moja, hasa hasa kwenye maeneo ya majiji na manispaa, kujiandaa na kuhakikisha tunajitayarisha vyema kuhakikisha mvua za El Nino zitakazonyesha basi mifereji na mitaro tunakuwa tumeitengeneza vizuri ili kuepushia wananchi maafa ambayo yanaweza yakatokea kwa mvua kubwa na mifereji kutokuwa mizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, hili tumelichukua, lakini nimeona nitoe maelezo ya jumla hata kwenye majiji na manispaa. Mkurugenzi mtendaji wa TANROADS ajipange na mkurugenzi mtendaji wa TARURA ili tuweze kulifanya kwa ufasaha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge.